Tumemwandalia Mungu ibada. Tumesimama mbele ya Mungu wa ajabu. Baba yetu, hakuna kitu ambapo unapenda wakati ambapo unaabudiwa, wakati ambapo unainuliwa. Wewe ndiye Mungu unastahili, unastahili kupewa sifa. Pokea sifa, pokea sifa Mungu Abrahamu mwana wa Tera. Pokea sifa Mungu wa miungu. Pokea sifa Mungu aliyetawaza Daudi kuwa mfalme. Pokea sifa aliyekausha bahari ya Shamu mbele wa Israeli. Tamka matendo makuu ya Jehova. Mwambie wewe ndiye Yawe, hakuna kama wewe Jehova Nisi. Wewe ndio unanena na kutimia. Wewe ndio unabadilisha majira na nyakati. Wewe ndio unashusha wafalme na unainua wanyonge. Wewe ndio unaamrisha jua na inatoka kwa nyumba yake. Hivi sasa Baba yangu umefanya kazi yako ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Ni wewe peke yako Jehova Yawe ndio umeamrisha jua hii kutoka. Wewe ndio umeamrisha siku Jehova Nisi. Uko na nguvu na uwezo Baba yangu, haubadiliki, haubadiliki. Mungu anaosimama na neno lake. Umenena katika kitabu cha Numbers chapter 23 verses 19 kwamba you are not a man, but you are a God who will never relent, you will never change. You are a God who stands by his word. You are worthy to be worshipped. You are worthy to receive all honor and glory. We praise you this morning. We worship you, King of Kings. We love you, Jehovah, from the bottom of our heart. You are such a wonderful God, a God who will never forsake his people, a God who loves his people with great love. Father, we worship you, we worship you, we worship you. This morning, somebody praise the Lord. Somebody worship him, worship him. Declare his greatness. Tell him you are worthy to be worshipped. Tell him you are our God. You are our creator. We magnify your holy name. Receive all honor and glory this morning. Oh, you are a wonderful God. A God who makes a way where there's no way. A God who remembers his people. You are Jehovah Shammah. You are a great God. You are our rock. You are our friend. Lord, beside you, Jehovah, there is no other God to be worshipped. Receive all glory this morning. Our healer, our healer. You are our strength. We live because of you, Jehovah Nisi. We serve a God who will never change. You are the same yesterday, today, and forevermore. You are our rock. A God who confirms his word with the signs and wonders. A God who visits his people at the set time of the Lord. My Father, this morning, we welcome your presence, Jehovah Nisi. Be in charge. Oh, Jehovah Yahweh, open your eyes, open your eyes, Lord, so that you can see the affliction of your people. Open your ears, Jehovah Yahweh, so that you can hear the praise, how people are praising you. We are worshiping Jehovah. When you sit on your throne, Lord, look on your people, Jehovah Nisi, the people whom you sanctify by your word, the people who loves you, the people who believe in you, the people who follow you, Jehovah. Oh my God and my Redeemer, do something, Jehovah Rapha. Do something, King of Kings. A wonderful God. You are mighty, you are mighty, you are mighty. You are so nice, you are so lovely. You are our healer, Lord. You heal all our diseases, Jehovah Yahweh. You heal all our diseases, Jehovah Nisi. You have a word that is written in the book of Psalms 107, verses 20, that when you send it, Jehovah Nisi, it heals us from all our destruction. Let this morning somebody worship him. Let this morning somebody meet the Lord. Let this morning somebody praise him. Let this morning somebody declare his greatness, his power. Oh God, you are a God who rule the whole world with the power of your word. Let your word, Jehovah, stand. Let your word, Jehovah Nisi, be our bread. This morning, Lord, we surrender before you. Surrender before the Lord this morning. Tell Lord, you are worthy, you are worthy to be worshipped. You are worthy to receive honor and glory. We lift our voices before you, Jehovah. We surrender, we surrender this morning. Take an act of great faith. Tell God, I am in your presence, Jehovah. I am in your presence, Jehovah Nisi. The Bible says there is no even a single day That the children of Israel went before their God and he failed to come. Tell God this morning, well, we welcome you. Somebody lift up your hand before the Lord. Welcome the presence of the Lord in the house. Tell God we want to see you. We want to see your mighty works. We want to see you, Jehovah. We want to see your presence, Jehovah Nissi, in the house. Oh my God. Remena porika santa yeroko sheke. Rimakata raboko leke sekerebe kentaya. Remeshanda rababorika la mosika. Elemin vos konta ya pereke seke. Yoroboko sekentarabaka. Speak to a maker, speak to a maker, speak to a maker this morning. Speak to a maker this morning. He's a God who commands signs and wonders. He's a God who performs mighty and mighty work. Our Lord, this morning your way, we stand before you, Lord. You have protected us, Jehovah Nissi. You have fed us, Jehovah Nissi. You have been on our side throughout the week, day and night, Jehovah Nissi, in our place of work, along the road, Jehovah Nissi, everywhere, Lord, all the duties and everything that we have done throughout the week, Jehovah Nissi, is because of you. We have seen more power when we are protecting our children, our business and our career. You have given us a sound mind. Oh my God, our eyes have seen you, our ears have heard you, Lord. This morning, we have in everything to worship you. We have in everything to praise you. We have in everything to give you glory. Receive all glory and honor. Receive all glory and honor. Jehovah Yahweh, Jehovah Shammah, you are Jehovah Shalom. You are a God who makes a way where there's no way. This morning, Lord, do something new. Do something new. You are a God of new things, a God of new things. We serve a God of new things, a God of signs and wonders. You will never change, Jehovah Nissi. You are mighty, you are mighty, you are mighty. You are the commander. You are our rock. You are our rock. We love you, Jehovah. We love you, King of Kings. We praise our Maker. Somebody praise him from the bottom of our heart. Tell him how much you love him. Tell him he's Jehovah. You are our rock. How excellent are your name. You are an excellent God. You are an excellent God. You are a holy God. You are a holy God. A God who stands by his word. This morning, Lord, we praise, we praise, we praise you. We praise you, Jehovah. Somebody praise the Lord. Praise the Lord. Praise Jesus. Praise him, praise him, praise him. Lift up your voice before the Lord. Lift up your voice, lift up your hand. Praise him, praise him, praise him. We praise you, our rock. We praise you, Jehovah Nissi. We have seen your presence, Jehovah Yahweh. You have been so good for us. Father, you have done it. You have done it. We have seen you, Jehovah, in our services throughout the week, Lord, in our morning glory, in our kesha, Jehovah Nissi, when we are along the road, this month of May, you have been so gracious for us, Lord. You supply all our need. We live because of you, Jehovah, my Father. Everything that is happening in our life is marvelous because your word say that everything that we are doing is good. You are a God who performs good things. Thank you, King of Kings. Thank you, Jehovah. Just give the Lord thank you for everything that you have done. Give him thank you. Give him thank you. Give our Maker thank you. Mwambie Jehovah asante hata kwa ajili ya masomo ya watoto wetu, hata kwa ajili ya hiyo biashara, hata kwa ajili ya vile ulivyo. Kuna yale ambapo hajatenda. Mwambie ni wewe ndio utatenda. Mwambie Jehovah Yahweh, this morning, Lord, as you have given us great opportunity to see this morning, Lord, oh my God, I know Jehovah Rapha in this service, Lord, I will never be the same again. Never be the same again. Refuse before Jehovah that after this service, God has given his servants in the first service, in the second service, in the third service, there's a word that is going to deliver you, that is going to Change you, that is going to heal you, that is going to bless you. Tell God, open my spiritual understanding, open my spiritual understanding, Lord, so that I can see your wonders. Oh Lord, position me, position me, position me, my maker, this morning. Pray to God to position you spiritually where you can hear him, where you can see him. Tell God, I'm not here just because I'm here. I'm hungering for your word. I'm thirsting for this great day. I've been waiting for this morning with a lot of anxiously. I've been telling God, when will I appear before you? This is the hour. This is the time. This is the set time of the Lord, that God have done it. That Lord have gathered us together to hear from him, to deliver us. Oh God, God, we pray, Jehovah Nissi, my God, ni nani kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Jehovah Nissi? Anza kutukuza Jehova, anza kutukuza Jehova, anza kumwambia Mungu ya kwamba ni wewe peke yako, ngao yangu na kimbilio yangu, mtetezi wangu, msaada wa karibu. Naishi kwa nguvu zako na uwezo yako. Yesu akasema kwamba in the book of Mark, in the book of Matthew chapter 4 verses 4, that men shall not live by bread alone, but by every word. Lord, this time we want to eat by every word. We want to eat a bread that is written. Thank you, Jehovah. Utukuzwe mtakatifu watakatifu, utukuzwe Mungu mwenye uwezo, utukuzwe Mungu aishiye milele, Mungu aliyeumba mwanadamu kwa mfano yake. Uliniumba ni kuabudu. Ninamwabudu Jehova, ninamtukuza Mungu wa majeshi, ninalihimidi jina lako. Asante kwa sababu ya afya, asante kwa sababu ya baraka za kimaisha, asante kwa sababu ya uzima, asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya kibali, asante kwa sababu ya uwepo yako kwa mahali hapa, asante kwa sababu ya watoto wako ambapo umesanya katika mlima hii. Asante kwa nguvu zako na uwezo yako. Wacha Bwana ukaitwe Mungu, wacha Bwana ukaabudiwe, wacha Bwana ukatukuzwe, wacha Bwana ukainuliwe. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wa majeshi, anaotenda mema, anaobariki watu na baraka yote, anaosikia dua na maombi. Leo hii Jehova Nissi, tuko mbele yako Mungu wa ajabu, tuko mbele yako Mungu wa miungu, tuko mbele yako Bwana mabwana, tuko mbele yako Mungu wa matendo makuu. Wacha Bwana ukatukuzwe. Anza kutawala ibada hii, anza kujidhihirisha Baba yangu, anza kuonekana mtakatifu takatifu. Chukua usukani Jehova Nissi, uachilia roho yako bila kipimo, mimina roho yako bila kipimo. Uliahidi ya kwamba Jehova Nissi, majira kama haya, nyakati za mwisho, utamimina roho yako ndani ya miili. Huu ndio wakati ufao ya kwamba waabudu wa kweli watabudu katika roho, watabudu katika roho, kwa sababu Bwana ni roho na anapenda maombi kama hayo. Anza kuzama sasa katika roho, anza kuzama katika roho, zama katika maombi ya Roho Mtakatifu. Nena na Jehova katika lugha zote, mwambie Mungu wa majeshi, ori painelebo rimakaterekeseke ropokosaka ya makataraba remekilo moroko sekerebeke. Lift up your voice and speak to the Lord in any language that the Lord has released you. Speak to a maker, speak to a maker. We gather together in the sanctuary of the Lord, where the ways of the Lord are found, as in the days of David the son of Jesse. And he said, when I was not worshiping, my bones were crying, but when I enter in the sanctuary, all were finished. My God, it is about all. There is something that we are doing right now as we worship you, as we praise you, as we honor you, as we give you all glory, as we position ourselves, Lord, where you can remember us, where the word have left us. My God, see the remnant, the left over, people who love you, people who dedicate themselves to worship you, people who surrender before you, King. A merciful God, a God who will never forsake his people. You are our rock. Father, we honor you. We lower our standard. We lie down because of you. We lift our voices because of you. We praise you. Somebody praise the King of Kings. We serve a God who is King. We serve a God who is full of power and authority. We serve a God that will never sleep nor relent.
Rock. Thank you, our King. This morning, Lord, I welcome your presence. I welcome your presence, Lord. Speak unto us with the tongues of fire. Speak unto our people with the tongues of fire. Speak unto our people with the tongues of fire. Fill our mouth with your word. Remino rokonta perekesi. Ramakato koreke shekerebebebe. Rimakanda rakasoko rebekese. Limaina oremin maskantaya pori. Rebekenta poroko karabaka eleminsa rimaya porie robonta karamaka shoko yelebesa ramakatere holobiga remekaliborokosina berimakataramoko sekerebeke olomika saka yarokorebe alamaina biskante rebekesi oloi raimana rimoko rebeke tendereke sekerebeke seke olopoko reketa imakantia olima kasire boko shaka rebin moskontere babaha ilamani rikasoko rebekina lamakasoko yalama rebebebebe romokonsaya kerebekese. Ah Lord, oh Jehovah, oh King of Kings, hold our hand, Jehovah Nissi, as in the days of Korea you are your servant, you hold his hand, Jehovah Nissi. You make every crooked places, Lord, do something, make every crooked places be straight, Jehovah. Reveal to us, Jehovah Nissi, the hidden treasures, the thing that the kawaida man cannot reach, the thing that the kawaida man cannot see. My Father and my God, a God who operates in the high places, you operate on the top of Mountain Zion, you operate in the supernatural. My Father, we want to operate in the supernatural, where we can have communion with you, where we can understand you, where we can see you. You are a God that can be seen. Isaiah saw you when Uzziah, a king, died. Every Uzziah of my destiny, every Uzziah that have been stopping me not to see the presence and the power of God. Oh, this morning, I want to see my God. Open my eyes, open me, Jehovah Nissi, so that I can understand your word, so that I can understand your power, so that I may know and understand how to worship you. You Lord, you have your ways, and your ways are not our ways. Jehovah Yahweh, oh Lord, teach us your ways, as in the days of Moses, in the book of Psalms 107, verse 7, the Bible says he made Moses to know his way. He made him know his ways. This morning, Lord, make every woman, make every servant, make every man to know your way. Oh my God, thank you, Jehovah. Thank you, our Lord. Thank you, our King. Thank you, our Rock. We worship you. We honor you. We love you. Express your love. Express your love toward the Lord. Express your love. Express your love. Express your love towards him. Express your love towards him. Tell him, Lord, this privilege that I'm enjoying, this health, this life that you have given me, it is because of you. How I am, Lord, you are the one who designed me. You know me when I'm still in my mother's womb. You know my end, how I'm going to finish, Jehovah Nissi, in this world. Nobody can change it. Nobody can stop it, Lord. Even if I'm passing through the valley of death, David said, I will fear no evil. I will fear nothing. Tell God, there are some situations and conditions, financially, health-wise, or anything that we are passing through. Tell God, you know me, Jehovah. This is just but a wilderness, and I'm going to pass it over. I'm going to finish, Jehovah Nissi. Tell God, this month of May, stand with me, Jehovah. Stand with me, Jehovah Rapha. Stand with me, King of Kings. Hold my hand. Cover me with your blood. Surround me with the walls of fire. Do not allow the wicked to touch me. Do not allow the enemy to hear me. My God, hide me in my secret place this morning. Hide us, Jehovah. Hide us, King of Kings. Hide us, our Maker, in my secret places, in your pavilion. We are here, Jehovah Nissi, for the Lord to hide us, for the Lord to cover us with his feather, the Lord to cover us with his mighty hand. You have a mighty hand that when you stretch it, nobody can turn it back. Nobody can turn it back. Nobody can turn it back. Lord, this morning, cover our children, cover our marriage, cover our business. Those Small thing that we are doing, establish them, enlarge them. You are a God of enlargement. Lord, start surprising our enemies. They will be surprised that the month of May, God has visited this church with the rain of blessings, with the rain of divine health, with the power. People will testify that we have never seen a church like this, that the Lord God of Israel have visited his people with the testimony, with all kind of blessings. Anything that is not speaking well, command it to speak well, command it to speak well in the name of Jesus. And Jesus said, if you believe, all things are possible. Start saying, God, I believe, I believe, I believe, I believe in the name of Jesus. I believe that we are going to do it. I believe that right now you are enlarging me, you are visiting me, you are increasing me, you are healing me in the name of Jesus. I believe, Lord, that right now as I pray, you are working your work. Your God has his work that no man can do, that no man cannot understand. And Jesus said, if you believe in my name, ask anything that you want, and I will give it to you. We are asking now God to increase us, God to enlarge us, God to visit us in all occasions that we gather before him. Asante Jehovah, asante mtakatifu watakatifu, asante Mungu mwenye nguvu na uwezo, asante Mungu aishiye milele, asante mtakatifu watakatifu. Aibu zetu Bwana ondoa, udhaifu yetu Bwana ondoa, fedheha yote mahali popote adui alikuwa anasema hatutapata ndoa, hatutapata watoto, hatutapata kazi. Bwana ako na njia zake, Bwana ako na mipango yake. You are a God who had a good plan and purpose for us. We are not just living, oh God, we are living when you have a good plan for us, not a bad plan, a plan for future. Oh God, I thank you because you are plan and purpose. I thank you because you are not a God that created his people and leave them alone. You created us and also have a good plan for us. Let your good plan and purpose be unveiled, be fulfilled. Let it come to pass. Let it come to pass in the name of Jesus. Let the good plan, not the bad plan of evil that God has for us, for our future. We are children of destiny. We are children who has a future. That is our birthright. That is the plan and purpose of God. Despite challenges, despite wilderness, despite valleys and mountain, it doesn't matter. It doesn't matter. My testimony will stand. My hour has come. My hour has come. And this is my time. This is my time. This is my time. 2025, as we are about to cross over to the month of June, somebody proclaim it. Every potential and every blessings, every plans of the Lord that He has for you for the month of May, tell God, vomit them, vomit them, break, Lord, every chains of the enemy, break them, break them, break them, every chains of the enemy, every plans of the enemy. Lord, right now we are proclaiming all kind of blessings that you have for us in the month of May before we cross over to the month of June. My Father, release a testimony for this altar, for your servants, for men, for women, all you I pray in the name of Jesus. My God, you are a God of favor. You favor the children of Israel when they are coming out from the land of bondage. The Bible says they heed the words of Moses and they did not come out empty-handed. This month, Jehovah, we are hearing your word. Your word will stand. Your word will bless us. We are not cross over empty-handed. Jehovah, Lord, do something new. Do something new in our life. Nobody will be called sick. Nobody will be called poor. Nobody will be called barrenness. Nobody will miscarriage. Nobody will live a high life. All our cause, all our battles, surrender, surrender. Every Enemy that have arisen against you, Lord, start battling. You are a God of war. You are a man of war. You taught David the son of Jesse how to battle. He killed Goliath with only one stone. My Father, in finances, teach us how to battle. In marital battle, teach us how to battle. In serving the body of Christ, no enemy will stand. No enemy will stand. Give us the spirit of Joshua that he killed all the enemies. Lord, the spirit of Saul, I reject it, that he spare something. But David the son of Jesse, he listened diligently to the voice of God. This month, Lord, let us know your voice. Let us not follow the voice of the enemy, nor the voice of men can mislead us. We thank you, Jehovah. Inua tu mikono yako mwambie Bwana asante. Asante Mungu wa majeshi. Asante kwa sababu ya pumzi yako. Asante kwa sababu ya uhai. Asante kwa shughuli zote ambazo umekuwa nayo wiki mzima. Asante kwa sababu ya watoto wako. Haujasikia kitu ya kutatanisha. Asante kwa nguvu zako na uwezo yako. Asante kwa watumishi ambao wametumisha. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante Bwana mabwana. Kila baraka yote ambapo umetubariki nayo, ninasema ni asante. Asante Baba yangu aliye juu mbinguni. Tukuzwe, utukuzwe. Inua Bwana, inua Bwana. Mwambie Mungu yale yote ambapo umetenda, sio kwa sababu ya hekima yangu, sio kwa sababu ya nguvu zangu, ni kwa sababu umependa, ni kwa sababu umependa. The Bible says in the book of Job that a man's ways is not in himself. It is you, Lord, to direct us, Jehovah. My Father, my ways is not in me. My ways is not in me, Jehovah, but it's you to direct, Lord. You have directed our ways throughout the week, this month of May. Lord, we are coming out from wilderness. We are coming out from a spirit of unbelief. We are entering, Lord, where we shall see you, where we shall know you, where we shall serve you diligently. Thank you, Jehovah. Asante mtakatifu watakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu aishiye milele. Mungu, sikia makilio yetu. Angalia machozi yetu Baba. Angalia vile watu wako wamevunjika mbele yako. Ni jambo gani ngumu ambapo huwezi kutenda Baba? Tumekuja tukiwa na udhaifu, wachilia nguvu Baba yangu. Unaporudi manyumbani, turudi tukiwa tumejazwa, turudi kama tumeinuliwa, turudi kama tumeponywa, turudi kama tumebarikiwa. Tutatoka hapa na ushuhuda ya kwamba Bwana ametenda, ya kwamba Bwana ametukumbuka, ya kwamba Bwana ametuonekania. Wewe ni Jehova mtakatifu watakatifu. Matendo yako uliahidi Waisraeli ya kwamba ulitenda na mababu yetu. Mungu tenda Jehova, tenda daktari mwema, tenda ngao na kimbilio. Wacha Bwana ukatukuzwe, wacha Bwana ukainuliwe, wacha Bwana ukahimidiwe, wacha Bwana ukapokee sifa. Unapoponya mifupa zetu, unapobariki nafsi zetu, unapoonekana katika maisha yetu, hakika Bwana wewe ni Mungu, hakika Bwana wewe ni Jehova, wewe ni Ebeneza. Jina lako ni Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu aishiye milele. Kando yako ni amina, au badiliki Jehova Nisi. Hakika Bwana tunakutukuzwa, tunakuinua Jehova Nisi. Sifa na utukufu ni kwako, heshima na utukufu ni zako. Uinuliwe, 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 uinuliwe. Inuliwe Mungu wa miungu, inuliwe Mungu wa matendo makuu, uinuliwe Mungu wa majeshi yote ya Israeli. Tawala, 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 tawala Bwana mabwana, tawala Mungu wa miungu, ukijitukuza, ukionekana, ukinyorosha mikono yako kwa ajili ya kanisa, macho yako ikiwa mahali hapa Jehova Nisi, neema ikiongezeka, ukiinua watu kwa imani wakatumike mbele yako na kakujue, na jina lako kuinuliwe na sifa, heshima na utukufu ni kwako. Nane katina kanami ni usiku tena, usiniache
Usiniache
gizani Bwana,
sada
msaada wako haukomi. Lift up your hand higher. Nili peke yangu
oh kanami
kanami ni usiku tena, Ni Bwana
Msaada
msaada wako haukomi, nili peke yangu
kana
ni usiku. Worship the Lord.
Usiniache
Usikubali kubaki katika giza.
msaada, msaada wako haukomi,
Nili peke yangu
o siku zetu
siku
hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna, hakuna ambacho hakikomi.
Usiye na mwisho. Pigia Bwana Yesu makofi, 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 shangwe ni vigelegele. Inua mikono yako tuombe kwa ajili ya neno. Asante mfalme wa falme, asante Mungu mwenye nguvu na uwezo, Mungu ana upendo watu wake na upendo wa ajabu. Hakika Bwana wewe ni Ebeneza. Tumeona matendo yako makuu asubuhi ya leo. Tunakutukuza kutoka kwa kilindi ya moyo wetu. Tunakupenda Mungu aishie milele. Wacha Bwana mabwana sifa zote na utukufu ni kwako. Wacha Bwana ukajidhihirishe wakati unapoenda kutumia mtumishi wako kwa ajili ya neno, na jina lako kuinuliwa milele na milele. Na ni katika jina la Yesu wa Nazareti nimeomba na tena kuamini, na mtu wa Mungu asema big amen. Hallelujah. Praise be the name of the living God. Let us wave to our Maker, wave to our Maker. Let us appreciate God. Let us honor Him for everything that He has done. Make a joyful noise because He has done it. He has done it. God have done it. Hallelujah. Give somebody a high five.
Hallelujah.
Bless somebody. You can just turn around and bless somebody.
Naifahamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Welcome in your miracle seat.
Karibuni katika viti vyenu vya muujiza.
And may Jehovah bless you and keep
Jehova kaweze kuwahifadhi na kuwabariki katika jina la Yesu.
you in the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
I thank my Maker for everything that he's doing,
Namshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho ametenda,
because his works are perfect and marvelous.
maana ametenda mambo makuu na maajabu mno.
We have seen his mighty hand throughout the week.
Tumeona mkono wake mkuu juma zima.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme atukuzwe.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Are you happy?
Je, mko na furaha?
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme atukuzwe.
Allow me also to welcome our online viewers, those who are following us in our first service.
Ruhusu kuwakaribisha wanaofuatilia katika mtandao.
May the Lord bless you and keep you in the name of Jesus.
Mungu akawabariki na akawahifadhi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to teach you the things
Nataka niwafundishe mambo
that if you know them, you will walk in dominion.
ambao tunafaa kutembea katika utawala.
You will walk in the light continually.
Tatembea katika nuru kila wakati.
You will walk in the power of command.
Tatembea kwa nguvu za Mungu.
One of them is whatever we see,
Chochote tunachoona
we automatically believe we are supernaturally empowered to become.
tunaamini tumetiwa nguvu ya kuweza kuwa.
If you see something,
Ukiona kitu,
seeing something,
kuona kitu
and believing,
na kuamini,
you automatically become supernaturally of that thing.
unatiwa nguvu na kukua hicho kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you want to walk in dominion, Where you silence the powers of the enemy,
Ili utembee katika utawala ukinyamazisha kila sauti za
where you excel in life,
mahali ambapo unafanikiwa katika maisha,
where you live a life of a testimony,
hapo unaishi maisha ya shuhuda,
there is power of seeing.
kuna nguvu ya kuweza kuona chochote tunachoona.
Whatever we see, automatically believe we are supernaturally empowered to become.
Tukiamini tumetiwa nguvu za kiungu.
In the book of Genesis chapter 13, verses 13 to 15.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 13 mstari wa 13 hadi 15.
Tunasoma maandiko. Amen. Kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 13 hadi 15. 13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Read verse 14.
14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Continue.
15. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let us go back to verses 14. The Bible says, and the Lord said to Abraham,
Maandiko yanasema Bwana akamwambia Abraham
after Lot had separated from him,
alipokwisha kutengana na Lutu,
lift your eyes now
inua sasa macho yako
and look from the place where you are,
ukatazame kutoka hapo ulipo, pande wa kaskazini, wa kusini,
northward, southward, eastward, and westward.
mashariki na wa magharibi.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to see something
Ili ukaone kitu
and you become of it supernaturally,
na unatiwa nguvu kupokea kitu hicho,
there is a lifting of your eyes.
kuna kuinuliwa kwa macho yako.
You must activate your faith.
Lazima uchochee imani yako,
You must take a serious action.
lazima uchukue hatua ya kiumakinifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
If you are in the house of the Lord and you want to see your life change, when the servant is ministering like this, your life will not change to start operating in the supernatural if you are not changing some characters.
Amen. Kuona maisha yako ikibadilika wakati mtumishi anahudumu kama sasa, maisha yako itabadilika kuanza kutumika kwa nguvu za kiungu iwapo ubadilishi tabia zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
If you are not changing how you see things,
Usipobadilisha mwelekeo wako,
lifting your eyes is lifting your faith.
kuinua macho ni kuinua imani,
Change the dimension of seeing in the natural and start seeing in the supernatural, where you can see the things of God.
kuweza kubadilisha, uanze kuona katika ulimwengu mahali utaona vitu vya Mungu.
The things of God are not in the natural, but they are in the supernatural.
Vitu vya Mungu viko katika kimwili, viko katika kiroho.
If you lift your up, if you take an act of faith, you will start seeing them.
Kiinua macho yako, kichukua hatua ya imani, utaanza kuyaona.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift your eyes now and look from the place where you are.
Inua sasa macho yako katazame kutoka ulipo,
This place where you are, if you can lift up your faith, hallelujah, praise the Lord.
mahali ulipo, kiinua imani yako. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe.
Where you are, there are something that can change your life.
Mahali ulipo kuna kitu kinaweza badilisha maisha,
Where you are, there is something that can deliver you.
kuna kitu chaweza kukomboa,
Where you are, there is something that can promote you.
kitu ambacho kinaweza kuinua.
But if you don't lift up your eyes, you will just see kawaida things.
Usipoinua macho yako, naona mambo ya kawaida.
Where you are right now is a very important place.
Mahali ulipo sasa ni mahali muhimu.
Where you are right now.
Mahali ulipo sasa, kile utatenda, amen,
But what you will do in the place of where you are will determine your fate.
itawezesha imani yako.
This is what God emphasized Abraham, that where you are, don't just take it for granted.
Ndicho Mungu alisisitiza kwa Abraham. Mahali ulipo sasa, usichukulie kawaida, kuna kitu chako.
There is something for you. But lift up your eyes.
Inua macho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Lift Your eyes now.
Inua sasa macho yako,
Look from the place where you are.
katazame kutoka hapo ulipo, pande wa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
Northward, southward, eastward, and westward. Verses 15.
Mstari wa 15.
Verse 15.
Mstari wa 15.
For all the land which you see, I give to you and your descendant forever.
Amen.
Anything that you see, if you believe, that thing is yours and yours forever.
Chochote uonacho ukiamini kitakuwa chako.
Hallelujah. Start opening your spiritual eyes so that you can see the things of God. Hallelujah.
Anza kufungua macho ya kiroho ukaone vitu vya Mungu.
If you are in a place, don't just be in a place and not seeing something.
Ukiwa mahali, usiwe tu kukosa kuona.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are in a place, make sure that you are seeing something that will be yours and yours forever.
Ukiwa mahali, kisha utaona kitu ambacho ni chako.
There is power in seeing and believing.
Kuna nguvu kwa kuona na kuona.
Allow God to bless us with the things that we receive forever.
Ruhusu Mungu atubariki na vitu ambavyo tamiliki milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Read in the book of John,
Kitabu cha Yohana Mtakatifu
chapter 20,
mlango wa 20
verses 8 to 9,
mstari wa 8 9,
stroke 24 to 30, and we finish there.
24 hadi 30.
In the book of John, chapter 20,
Yohana Mtakatifu mlango wa 20
verses 8 to 9,
mstari wa 8 hadi 9,
stroke 24 to 30,
24 hadi 30.
and we finish there. Welcome.
Tafika tamati hapo.
Nasoma maandiko kitabu cha Yohana Mtakatifu 20 mstari wa 8 hadi 9, nitaruka 24 mpaka 30. Mstari wa 8. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini.
Verse 8, the Bible says, Then the other disciples who came to the tomb first went in also, and he saw and believed.
Kaona na kuamini.
Hallelujah.
Amen.
Meaning, there are others who went to the tomb and saw and they did not believe.
Maanisha kuna wengine walienda wakaona na wakuamini, lakini wengine waliona wakaamini.
But others saw and believed. Hallelujah.
Haleluya.
The way you are in the house of the Lord right now,
Ulivyo sasa katika hekalu la Mungu sasa,
all of you are listening to the word of God that is written that will not change.
sote tunasikiliza neno lisilobadilika.
But what will bring the difference in the end of your life
Tofauti ambayo itakuwa katika maisha yako
is only those people who see and believe.
ni kwa wale wanaoona na kuamini.
Those people who see and does not believe will not operate in the supernatural. Their life will simply remain in the natural.
Wanaoona pasipo kuamini hawezi badilisha maisha yao.
That is why the Bible says, then the other disciple who came to the tomb first
Ndio maana maandiko yanasema wengine waliokuja wa kwanza
went in also, and he saw and believed.
waliona na kuamini.
Continue verse 9.
Endelea mstari wa 9.
Mstari wa 9. Kwa maana hawakulifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says, for as yet they did not know the scripture that he must rise again from the dead.
Maandiko yanasema hawakufahamu maandiko.
But what they knew, that when they see, they believe.
Kile walijua, wanapoona waliamini.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
There are things that you don't understand them in the word of God
Kuna vitu usivyovifahamu katika maandiko,
because you have never learned them.
maana hujawahi jifunza.
But if you know that if you see something you believe, it becomes true in your life.
Ukifahamu kuwa ukiona na kuamini na kuwa kweli katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
What is written in the scripture that Jesus will die and resurrect, they did not understand it.
Hawakuweza kuyafahamu.
But when they see him, they believed.
Walipomuona waliamini.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Continue.
Endelea msomaji.
Mstari wa 24. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hawako pamoja nao alipokuja Yesu.
Continue.
25. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, Tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says, the other disciples therefore said to him,
Maandiko yanasema wanafunzi wengine wakamwambia,
we have seen the Lord.
tumemwona Bwana.
So he said to them,
Akawaambia,
unless I see in his hand the print of the nails,
mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari,
and put my fingers into the print of the nails,
kutia vidole changu katika mahali pa misumari,
and put my hands into his side,
na kutia mkono wangu katika ubavu wake,
I will not believe.
mimi sitasadiki.
That is the stand for Thomas.
Ndio ilikuwa msimamo wa Tomaso.
Until he sees something is when he believes.
Hadi anapoona kitu ndipo ataweza kuamini.
Is there anything that you have seen in your life that you have believed and changed your life?
Je, kuna kitu umeona kikaweza kubadilisha maisha?
When you see something, don't just take it for literally.
Tunaweza kuona kitu, sichukulie tu kawaida.
Take a serious measure that there is something that we are seeing that brings a change spiritually, supernaturally in your life.
Kachukua hatua ya makinifu, kitu ambacho kitaleta mabadiliko katika maisha.
Thomas emphasized that unless I see and confirm, I will not believe.
Tomaso akasisitiza, hadi nitakapoona na kuthibitisha siwezi kusadiki.
You have seen salvation.
Na kitu umeona wokovu.
Have you really believed that you are born again?
Je, umeamini kwamba umeokoka?
Have you really believed that Jesus is in you?
Ya kwamba Yesu yuko ndani yako?
Have you really believed that Jesus died for you?
Kwamba alikufa kwa ajili yetu?
Your life in Christianity will not change if you are not believing the things that you are hearing and you are seeing.
Maisha yetu katika Kristo yasibadilike tusipoamini kwa vitu tunavyoona na kusikia.
If you take a serious measure on everything that you are seeing, your life will ever never be the same again.
Kichukua hatua kimakinifu, kila kitu ambacho unaona, maisha yako itakuwa na kawaida tena.
That small business that you are running, start seeing it in the supernaturally as a big business.
Biashara ndogo ambayo unakuwa anza kuiona katika ulimwengu wa kiroho kama biashara kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Start seeing this church as a church that is going to bring revival into nations.
Anza kuona kanisa ambayo italeta ufufuo katika mataifa.
If you see it in the supernatural, it is not how you see it in the natural.
Kiona katika ulimwengu wa kiroho, sio vile ambavyo unaona kimwili.
And if you see it and believe, when the Lord saw Abraham, that now see eastward, westward, God did not give Abraham title deed for the land.
Ukiona na kuamini. Mungu alipomwona Ibrahim, sasa ona, amen, magharibi, hakuweza kumpatia kibali.
But what confirmed that now God has blessed Abraham better than Lot, it is the power of seeing in the supernatural.
Thibitisha kwamba Mungu alimbariki. Amen. Ni nguvu za kuona katika ulimwengu.
There are things that we are seeing in our life, and we are not taking a serious measure of believing that God have done it.
Kuna vitu tunaona katika maisha, tunachukua hatua ya kiungu ya kuweza kila ametenda.
God have released it.
Mungu ameweza, Mungu amenibariki.
God have blessed me. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The things of God, they work for men and women who believe on the things that they are seeing.
Vitu vya Mungu vinatendeka kwa kina wanaoamini kwa vitu ambavyo wanaviona.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
And put my hand into his side, I will not believe.
Asipokutia mkono wangu katika ubavu wake sitaamini.
Where you have reached in life, is there anything that you have seen and believed and failed to change your life?
Maana umefika katika maisha. Je, kuna kitu umeona ukakosa kuamini kabadilisha maisha?
Hallelujah.
Haleluya.
When Adam saw Eve,
Adamu alipomwona Hawa akasema,
he said, now this is a bone of my bone,
ni mfupa wa mifupa yangu, nyama ya nyama yangu,
flesh of my flesh, simply because of seeing.
kwa sababu ya kuona tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Continue.
Endelea msomaji.
Mstari wa 26. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani ya tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, na milango imefungwa. Akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
Continue.
Endelea.
27. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, then he said to Thomas, reach your finger here
Maandiko yanasema. Kisha akamwambia Thomas, leta hapa kidole chako,
and look at my hands, and reach your hands here and put it into my side.
tazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu,
Do not believing, but believing.
wala usiwe siamini bali amini.
Continue.
Endelea msomaji.
28. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. 29. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says, Jesus said to him, Thomas, because you have seen me, you have believed.
Maandiko yanasema Yesu akamwambia, kwa kuwa umeniona umesadiki.
Blessed are those who have not seen and yet have believed.
Waheri wale wasiona wakasadiki.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
If you are in the house of the Lord and you want to excel in life,
Ili ufanikiwe katika maisha yako.
hallelujah,
Amen.
Haleluya.
start believing before you see.
Anza kusadiki kabla hujaona.
Start believing before you see.
Sadiki kabla ya kuona.
Anybody who wants to enter in a world of business,
Yeyote anayetaka kuingia katika biashara,
start seeing that business in the supernatural.
ona biashara hiyo katika nguvu za kiungu.
Start speaking well about that business.
Anza kunenea vema juu ya biashara yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
The things of God, if you want them to come to pass, see them before they come into the natural.
Ili vitu vya Mungu vitimie kwako, ona.
And start speaking well about it.
Kanene vema juu yavyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thomas saw Jesus and believed.
Tomaso kamini.
And now Jesus raised another standard that those people who are blessed are those people who are believing before they see.
Yesu akainua kiwango kingine. Waliobarikiwa wasio kasadiki.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
You can pray and pray and pray, and if you cannot see your blessing in the supernatural, that thing that you are praying will not come to real.
Unaweza kuomba kwa muda mrefu, usipoona baraka katika ulimwengu, kitu hicho kitaweza kutimia.
We are leaving our prayers hanging
Tunawacha maombi yetu kuning'inia
because of the set standard of our believing to see things before they happen.
kwa sababu ya viwango vyetu vya imani. Kuona vitu kabla vitu vitendeke.
What am I saying?
Na nina nini?
A believer of Jesus Christ is supposed to see the end of something at the beginning.
Muumini wa Kristo Yesu anastahili kuona mwisho wa kitu mwanzoni.
That is the power of seeing in the supernatural.
Ndio nguvu ya kuona katika nguvu za kiungu.
When you are praying and believing and knowing that God have done it, you see it in the supernatural before your naked eyes see it.
Wakati unaomba na kuamini, kufahamu ya kwamba Mungu ametenda, unaona katika ulimwengu kabla macho yako kuona.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Amen.
We are failing in this journey of faith because we are waiting to see the end. But in the supernatural, we see the end at the beginning, not at the end.
Tunasubiria kuona mwisho katika nguvu za kiungu. Tunaona mwisho mwanzo, sio pale mwisho.
That is the power of seeing.
Ndio nguvu za kuona, nguvu za kuamini kabla hujaweza kuona.
That's the power of believing before you see. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Continue.
Endelea.
Nasoma mstari wa mwisho 30. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
The Bible says, and truly Jesus did many other signs in the presence of his disciples, which are not written in this book.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Don't limit yourself because of what you are reading.
Jizuilie kwa maandiko.
Believe that there are other things that Jesus did in the presence of his disciples that are not written.
Kuna vitu Yesu alitenda ambavyo havijaandikwa.
There are things that we cannot read.
Kuna vitu ambavyo tuwezi kuvisoma,
There are things that we cannot see with our naked eyes.
tuwezi kuona na macho yetu,
But we are believing that they are there.
lakini tunasadiki ya kwamba yapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Simama kwa miguu yako, mwambie Mungu, ninaomba neema ya kuona na kuamini ili maisha yangu yaanze kubadilika.
Stand up on your feet.
Wakati uko mgonjwa, anza kuona ya kwamba umepona.
Wakati ambapo hayawezekani, anza kuona ya kwamba inawezekana katika jina la Yesu. Asante Baba yangu aliye juu mbinguni, ninaomba katika jina la Yesu nikidai kanisa ianze kuingia katika kiwango nyingine ya kwamba kabla hawajaona waamini ya kwamba itaenda kutimia. Kama Abraham hukumupa cheti, lakini aliona na macho yake na akaamini ya kwamba hivi sasa umeshambariki. Ninaomba Jehova Yawe, kanisa itoke katika vifungo, kanisa itoke katika hali ya kutoamini. Wacha ibada hii watu watoke hapo wakijua ya kwamba tayari wameona uponyaji yao, tayari wameona ndoa zao, tayari wameona watoto yao, tayari miujiza yao imetimia. Ninafungulisha nikidai katika jina la Yesu. Yesu akasema kwamba heri wale ambapo hawajaona na wameamini, au ni watu ambapo wamebarikiwa. Kuna kitu ambapo ulikuwa unataka wiki hii, kuna kitu ambapo ulikuwa unataka mwezi huu, kuna hali ambapo ulikuwa unapitia, kuna mlima iliyokuwa mbele yako ambapo ulikuwa unamwambia Mungu, hii mlima utatoa lini? Anza kuona ya kwamba hivi sasa katika hii maombi ya kwamba maroho za madeni zimeondoka. Anza kuamini ya kwamba hivi sasa promotion at a place of work, anza kuona promotion yako, anza kuona ya kwamba Mungu amekuandalia mume, ndoa yako ndio hiyo hiyo wiki ijayo. Anza kumwambia Mungu ya kwamba wewe kazi yako sasa unaenda to great nation. Visa ambapo inatatiza watu yako Mungu tayari amewachilia. Wale ambapo wameamini kabla wajaona. Ninaomba kanisa ingie katika kiwango nyingine ambapo hawata sita sita katika misingi, watakuja na kuamini ya kwamba tunapoomba na tunaamini ya kwamba Bwana anatenda. Wale watu ambapo wanaamini kabla wajaona, hao ni watu ambapo wamebarikiwa. Kuna maono yako, kuna ndoto yako ambapo haujaona ikitimia. Anza kuamini ya kwamba ndoto yangu imetimia katika jina la Yesu. Anza kuomba, ingia katika baraka zako. Hiyo kazi yako ambapo unafanya umenungunika kwamba hii kazi haitanibariki. Anza kumwambia Mungu, ninaamini ya kwamba hii kazi nimeona imenibariki. Mwanzo mdogo, hiyo ndio inaleta mwanzo mkubwa. Oh, Yesu akasema kwamba na mtu ambapo sio mwaminifu kwa kitu kidogo hawezi kuwa mwaminifu hata kwa kitu kubwa. Anza kukua mwaminifu, kuamini ya kwamba mafundisho hii ambapo nimekufundisha, hii ndio kifunguu ya maisha yako. Hii ndio kitu ambapo Mungu alinipa ya kwamba nikupe. Akatenga Abraham na Lota, akabakisha Abraham peke yake, akamwambia sasa inua macho yako, anza kuangalia ni nini ambapo unaona katika maisha yako, ni nini ambapo unaona Mungu amekutendea. Anza kuamini ya kwamba wewe sasa si mwanadamu wa kawaida. Anza kuamini ya kwamba wewe ni mtu ambapo umebarikiwa. Magonjwa zote ambapo ulikuwa unapitia, anza kushuhudia baada ya ibada hii ya hakika nimeona Mungu ameniponya, hakika baraka zangu zimetimia. Kuna mtu hivi sasa simu yako inaenda kupata ujumbe ya kwamba kazi umepata, ya kwamba promotion umepata. Hivi sasa kuna mtu anaenda kupata uchumba. Ninaomba na mtu amini ya kwamba anza kuona kitu ambapo ulikuwa unataka. Vuta, fungua macho yako. Paulo akasema kwamba ninawaombea ili macho yenu ya rohoni itiwe nuru, ili mwanze kuona vitu za Mungu. Tumekaa bila kuona vitu za Mungu. Tuliomba na tukaamini tukaona kanisa kubwa. Tuliomba tukaamini tukaona kanisa imekamilika. Hivi sasa ni nini ambapo haijakamilika katika maisha yako? Mwambie Jehova Yawe, leo hii Jehova Rafa, ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kutenda. Ninafungulisha maisha yangu na kuchovya ndani ya damu ya mwana kondoo. Ninamsihi Jehova Yawe, ninamsihi Jehova Shalom, Mungu wa ajabu anaotenda mambo ya ajabu. Ndio sababu Bwana unaitwa Mungu, ndio sababu Bwana unaitwa Jehova. Matendo yako ni makuu. Ninaliamini jina lako Jehova Yawe. Wacha Bwana mabwana utukuzwe, wacha Bwana mabwana ukainuliwe, wacha Bwana mabwana ukahimidiwe. Asante mtakatifu watakatifu, asante Mungu mwenye nguvu na uwezo. Soma in the book of 1 Peter chapter 1 verse 8 as we pray. 1 Peter 1:8. Mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba Baba yangu, hii ndio wakati yangu ambapo naenda kuniinua. Huu ndio wakati wangu ambapo naenda kunitendea mambo ya ajabu. Huu ndio wakati ambapo Mungu hautaniwache hoi hai. Huu ndio wakati ambapo Jehova unaenda kujidhihirisha katika maisha yangu. Ninakutukuza, ninakuinua kwa sababu kutukuza. Whom having not seen you, whom have not seen you through now You do not see him, yet believing you rejoice with joy, experiencing and full of glory. Chochote ambapo haujawahi kuona, anza kuamini ya kwamba imetimia. Anza kuamini ya kwamba sasa umeinuliwa. Anza kuamini hata kabla hujaona. Ninafungulisha maisha yako katika kiwango nyingine. Maisha yako haitabaki na ukawaida. Baada ya hii maombi, baada ya hii maombi, baada ya hii ibada hii, unainuliwa katika kiwango nyingine. Asante Jehova, asante mtakatifu wa takatifu, asante Mungu mwenye nguvu na uwezo. Wacha jina lako kuinuliwa, wacha Bwana kutukuzwa, sifa na utukufu ni kwako. Ufunike watu wako na neema ya kuona na kuamini, na hata kabla wajaona waamini ya kwamba inaenda kutimia, ya kwamba ni watu hao wamebarikiwa. Unatoka kwa ibada hii ya kwanza leo, wewe ni mtu umebarikiwa kwa sababu uponyaji yako ndio hiyo, oh, baraka zako ndio hiyo, kazi ya mikono yako ndio hiyo. Ninafungulisha nikidai katika jina la Yesu. Wacha sifa, heshima na utukufu ni kwako katika jina la Yesu. Nimeomba na tena kuamini, na mtu wa Mungu asema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unapotoka mahali hapa hautakuwa mwanadamu wa kawaida. Wewe unatoka mwanadamu ambapo ameinuliwa katika kiwango nyingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Kaa nami ni usiku tena,
Usiku tena usiniache gizani Bwana,
usiniache gizani, msaada wako
wako haukomi, nili peke yangu kana
nilipe ka ka
nami ni usiku tena,
ni o
usiniache gizani Bwana,
giza msa
msaada wako haukomi, nili peke yangu kana
ka ka ni
ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kana.
Makofi kwa Yesu. Karibu Papa Francis, uibariki sadaka yetu. Tunataka kumheshimu Mungu na kumtukuza Mungu na vitu ambapo amebariki nayo kazi ya mikono yetu. It is giving time.
Wakati wa kutoa.
Pigia Bwana Yesu makofi na shangwe. Haleluya.
Amen.
Tunataka kumtolea Bwana. Kuwa tayari, unajua tunapotoa sadaka ni njia moja ya kuabudu. Itoe kama unaabudu, kwa maana ni ibada inakamilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuamini na tuombe kwa ajili ya matoleo. Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, uliyekuweko na upo na utakuwa, tuko mbele zako wanao uliyetuchagua Baba tukutumikie. Kwa mkono wako Baba ukatuwezesha hata kuamka na kuwa kuelekea kwako Bwana, imekuwa ni desturi kwetu. Mungu wetu na Baba yetu, imefika sana majira Baba, umetulisha na neno Bwana, ukatuelekeza Baba turudi katika kule kumiliki kwa zamani. Maana mwanadamu kuumba kwake aliumbwa ili akamiliki, amiliki dunia na mambo yote yanayokaa duniani, ili awe mtawala siku zote za maisha yake. Lakini shida Ilipoingia kwa kupitia dhambi, Mungu tukapokonywa maisha yetu Baba ni ya kutafuta, na hivyo ni kupitia neno lako Baba tunarudi katika utawala tena. Na hivyo mwana wa Mungu umenena nasi, mioyo yetu Baba imepata kibali mbele zako na kusikia neno hili, ili Baba tukatoka katika misingi ya kawaida tuanze kutawala tena pamoja na Kristo kama vile ilivyo. Mambo yale ambayo Bwana hatuyajui tutayajua katika neno, na Roho wako akitufunulia, tuende katika misingi ya haki na kweli, na maisha yetu haitabaki jinsi ilivyo. Hivyo Bwana, twaja mbele zako kwa sehemu uliyotubariki nayo. Mfalme amani, tutakapotoa panua mipaka yetu, simama nasi Mfalme, kama vile Bwana tunatamani kusimama nyuma ya neno lako, ili Bwana ikatimie. Nyumba hii ni yako Mfalme, acha sifa na utukufu na mamlaka ikabaki yako, kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Tunamtolea Bwana.
Inua mikono yako tunapoenda kumwabudu Mungu katika jina la Yesu. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Alipo Bwana yote yanawezekana.
Lift up your hand as we worship, as we usher the second service.
Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Sema yote yanawezekana. Alipo